Mti aina ya Kevazingo nchini Gabon ni mti mgumu unaopendwa katika bara Asia kwa utengenezaji wa samani za thamani. Pia wakazi wa msituni Afrika huhusisha mti huu na imani za kidini. Mti huo huweza kukua kwa zaidi ya miaka 500. Ukataji wa mti huo ulipigwa marufuku nchini Gabon tangu mwezi Machi, lakini hilo halijatuliza hofu za wanamazingira. Mwanya katika sheria umeruhusu uuzaji wa mti huu uliokatwa na kuachwa au ulioshikwa kutoka kwa walanguzi. Japo sheria inataka kampuni inayopewa kibali cha kukata miti kufidia jamii, hilo halijatekelezwa. Watetezi wa uhifadhi wa mazingira wanasema hali hiyo inaruhusu ukataji zaidi huku jamii ikidhulumiwa.
Lorsqu'une société va dans un village, il y a un cahier de charges. Et dans ce cahier de charges, nous avons demandé la construction d'une école et d'un centre de santé.
Hapa wakazi wenye ghadhabu wanajaribu kuweka vizuizi barabarani kijijini mwao kuzuia malori yanayosafirisha miti. Marufuku ya kukata mti wa Kevazingo inalenga kuzuia biashara haramu ya mti huu. Serikali inaimarisha sekta ya mbao, lakini ufisadi uliokithiri na ukosefu wa faida za kiuchumi ni kitisho kwa uhusiano kati ya wanavijiji na wafanyabiashara hiyo katika siku zijazo.